Yes, wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, kama nilivyokujuza, tulikuwa kwenye uzinduzi wa ofisi na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Koka na tuko naye hapa na ni mke wake, I mean, yes. Habari yako mama?
Salama tu, habari ya kazi.
Salama, hongera kwa kwanza kwa kuzindua kitu kikubwa kama hichi. Kwako ulivyopata huu mwaliko ulijisikiaje kwanza?
Nimejisikia furaha sana na faraja kwa sababu vijana wanawakazania sana kuambia kwamba usanii ni ajira. Kwa hiyo nilishawahi kuwapeleka Dar es Salaam makumbusho, kulikuwa na tamasha la wasanii. Kwa hiyo nao wanapenda sana hivi vitu, kwa hiyo wamefurahi kweli, wameitikia wito, nao wameanzisha ofisi yao ili iwe rahisi kupata chochote kitu kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo sasa wana ofisi, kwa hiyo wanatambulika, wana akaunti, kwa hiyo tutawapa support ya kutosha.
Kabisa. Hivi vitu kama Kibaha ama Pwani vimechelewa sana. Unadhani nini kilikuwa kinakwamisha mpaka mchakato huo mpaka sasa hivi?
Unajua watu wenye vipaji wako wengi, ni kutembelea. Kama mimi nilikuwa natembelea kata kwa kata, unaona wanapokuja kuimba wakati wageni wanapokuwepo. Kwa hiyo unaona vipaji vipo. Kwa hiyo na mimi nikabahatika kuongea na rais wa sanaa, nikawa nimemkaribisha aje Kibaha. Kuna vipaji vingi mno vya uigizaji, vya kwaya, vya ngoma, na nimewasapoti sana wasanii kwa kuwapa ngoma, kuwapa mavazi, kuwapa vitu mbalimbali vya usanii.
Kabisa. Mimi napenda kujua, nimeambiwa pia kuhusiana na namna unavyojitoa kwa wasanii na kwa watu mbalimbali pia umekuwa ukiwashika mkono. Hii ni unawiwa tu au kuna nini nyuma yake?
Mimi yani nawiwa, napenda watu kuwa na maendeleo na sipendi kuona mtu ana kipaji amekaa tu chini. Kwa hiyo ni nature yangu actually, sio kwa sababu labda ya ubunge au nini, hapana. Ndio nilivyo toka nilikotoka, toka nilivyokuwa mtoto, toka nilivyosoma, toka ninapokaa kote, na sipendi kumwona mtu amekaa chini, hasa mwanamke. Yani napenda mwanamama awe juu, yani awe na uchumi, yani shughuli yoyote na uchumi. Kwa hiyo nawapenda tu watu wasihuzunike, wawe na furaha. Kama mtu ana kipaji fulani, basi kitu muibue, tumsaidie ili na yeye aweze kujikwamua kiuchumi.
Kabisa. Kuna vijana umeona wana perform hapo, ni kama kijana anataka kulia kwa namna ulivyomsaidia. Napenda kulijua ukiona kijana anatoa ushuhuda kama huu, wewe unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia amani na najisikia kwamba ule msaada wangu umemsaidia, na ndio maana anasema, na vile vile naongeza chachu, kumbe hiki ninachofanya kumbe kinamsaidia mtu, ya kinafika kwenye jamii.
Kinafikia kwenye jamii.
Kwa hiyo nawapenda sana watu wa jimbo la Kibaha mjini, kwa kweli wana vipaji vingi sana. Nawakaribisha wasanii, waigizaji, wale mbalimbali waje Kibaha.
Kabisa. Kitu kikubwa sana hapa hapo ni kwa sasa hivi wanawake mmekuwa na kipaumbele, mmekuwa mkishika vitu na vinashikika kwa kweli. Tuna rais mwanamke anapambania pia kuhakikisha nchi yetu inakuwa vizuri. Ni kitu gani Mama Samia anakuinspire wewe kama mwanamke mwenzako?
Yaani Mama Samia ananifurahisha sana, nampenda. Ni mama ambaye anajiamini. Anajiamini sana kwa sababu haogopi. Unaona ameiongoza nchi kwa kutoka kwenye hali ambayo ilikuwepo kama ulivyojua. Kwa hiyo ni mama ambaye inatakiwa tumpe support. Ya, yuko mama anayejiamini. Kwa hiyo kila mwanamke anatakiwa ajiamini, asiogope kuwa kiongozi. Mama Samia nampenda sana.
Kuna namna ambavyo unaona kabisa kwamba kumbe wanawake sasa tunaweza. Kuna namna ambavyo unafikiria kuja kugombea labda nafasi fulani kwenye chama na
Hapana, mimi kugombea nafasi yoyote hapana, ila napenda tu kusaidia jamii na namsupport mume wangu kama kiongozi. Kwa hiyo upande ambao wakina mama au upande ambao naweza mimi nampa support. Napenda tu kuisaidia jamii. Vile vile na NGO yangu ambayo inaitwa TAWODEFU, ni NGO ambayo ni ya kina mama, inashughulika na mambo ya elimu, mazingira, afya na ujasiriamali. Kwa hiyo kutumia hiyo NGO basi naweza kuwasaidia wakina mama, vijana, rika zote.
kwa ukubwa zaidi. Safi sana. Kwa sasa hivi unaiona wapi sanaa ya Kibaha? Tukirudi kwenye sanaa, unaiona wapi baada ya haya mapinduzi ya maana wanatafuta ofisi, wanapambana, uongozi upo, unaiona wapi?
Sanaa ya Kibaha ipo, wanazindua filamu nyingi, wanazindua vikundi mbalimbali. Yaani sasa hivi wamekuja juu. Ya, ipo nyingi tu kwa kweli, wamejitoa sana. Na wengine wanakodiwa kwenda kucheza show na wasanii wengine. Kwa hiyo wanapata ajira. Ya.
Ukipewa nafasi Kuzungumzia uongozi, angalau hata kwa neno moja, huu uongozi uliopo, nani cha kuzungumza?
Uongozi wa hapa Kibaha uko imara kuanzia chama mpaka serikali. Tuna mbunge makini Sylvester Francis Koka anawaongoza wananchi wake vizuri bila ubaguzi. Tunaye mwenyekiti wa chama ambaye anaendana sambamba na mbunge wake, anaendana sambamba na madiwani wote na wenye viti wote wa serikali. Uongozi wa Kibaha mjini uko vizuri sana.
Nikuuliza swali la kizushi mamangu. Hivi ugumu unakuwa wapi kuwa mwanamke wa kiongozi ama mwanamke wa mbunge? Ugumu unakuwa wapi?
Mimi naona hamna ugumu kwa sababu mke wa kiongozi, yani mbunge, yani mume wako akiwa kiongozi na wewe ni kiongozi.
Na wewe ni kiongozi.
Kwa hiyo mnapambana, mnasaidiana na kunakuwa hakuna wivu, mnachapa kazi.
Unakuwa hakuna?
Hakuna wivu.
Kwa nini wakati ni
Kwa sababu ataonana na watu mbalimbali, wanawake, wanaume, muda wa kurudi utakuwa labda muda sio rafiki, lakini unajua anapambana. Yeah, haina shida.
yupo kwa ajili ya wananchi waliomweka pale, au sio?
Yuko kwa ajili ya wananchi. Yeah. Yeah.
Sasa na mimi nimefurahishwa sana na wewe, lakini napenda wasi, kuna wamama wako nyumbani, kuna wadada wako nyumbani, wanashindwa kutumia fursa kama hizi. Una nini cha kuambia?
Walioko nyumbani tunawakaribisha. Mimi napenda watu wajiunge kwenye vikundi, washirikiane kwa sababu sasa hivi kuna mikopo mbalimbali, yani akina mama. Kwa hiyo waje wajiunge. Sawa eh?
Mimi nikushukuru sana. Ofisi umeizindua wewe. Una nini cha kuwasia ambao umewakabidhi ofisi kama chama na nini? Wanakusikiliza.
Hii ofisi waitumie ipasavyo, waitumie kwa lengo walilokusudia ili waweze kupata tija, na sanaa ni ajira. Kwa hiyo nafikiri mambo yote yatakuwa vizuri, itakuwa rahisi kupata mikopo kwa sababu wana senta yao.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo tutawasapoti sana.
Mimi nikushukuru kwa muda wako mama.
Asante.
Asante sana.
Na nyie asanteni.
Sawa sawa. Yes, huyu ni mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ndiye amekuja kuizindua hii ofisi. Kwa hiyo jambo limeenda, jambo limetiki. Asanteni sana.